Niko na watu wa muhimu na watu wa maana sana ambao nimekaa nao siku ya leo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheila Momanyi.
Sheila Momanyi.
Mhm.
Sheila, hongera sana kwa kupambana.
Asante.
Nasikia kwamba watu hapa mnafanya kazi nzuri sana na mchango mkubwa sana kwa ajili ya Waafrika wanaoishi hapa Toronto.
Mhm. Ndio.
Huu mwezi tunasherehekea siku ya mtu mweusi. Kwa nini tusherehekee siku ya mtu mweusi?
Tunasherehekea siku hii sababu tunakuwa na ile hali ya makumbusho ya kuappreciate wale wenzetu ambao walitangulia mbele wakati ule, yani Wakenya walikuwa wanadhalilishwa sana, walikuwa wanaangaliwa, walikuwa wanakuwa yani wanadharauliwa ya kwamba hawangepata nafasi yoyote katika nchi hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani kuanzia ukisema nafasi yoyote katika nchi hii inamaanisha kazini, yani walikuwa wanaangaliwa chini sana maofisini, yani misukosuko mingi sana.
Ndio. Na misukosuko mingi. Okay. So sherehe na mikutano kama hii inatukumbusha umuhimu wetu na uthamani wetu kama watu weusi.
Ndio.
That is very good. Na hapa niko na Fatma. Habari yako Fatma?
Nzuri, vipi na wewe?
Truck kama truck, kila kona ipo.
Mm. Yeah.
Mjini hapa ndio habari ya mjini, truck.
Yeah.
Aya, truck safari hii imehusika vipi na sherehe hii?
Kama unavyojua Tanzania Women Association tuko pamoja na PW.
Ndio. Wazee wa matukio.
Yeah, tuko nao pamoja kila sehemu, kila kona unapomuona PW utamuona Tanzania Women Association.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hii siku nasikia kuna chakula
Yeah, of course kutakuwa na chakula cha Tanzania bure kabisa, au sio?
bure.
Ndivyo tutapika chakula cha kiasili sana.
Wakenya nyinyi mtapika githeri.
Githeri, ugali,
Mpaka ugali.
mboga za kienyeji
Nyie Kenya mna mboga za kienyeji.
nyingi sana. Tuko na aina nne za mboga.
Ya kwanza mgagani, mnafu, sukuma, msusa.
Kuna mgagani, kuna mnafu, kuna sukuma, kuna msusa, kuna nderema.
Yeah, kuna mboga nyingi. Sijui itapikwa ipi. Yani I can't wait hiyo siku.
Ni siku yetu, kwa lazima tutakula everything. Lazima tujikumbushie Afrika. Unajua sometimes watu wanakaga hapa wanajisahau kwamba wao ni Waafrika. So hiyo siku muda gani ambao ungeshauri watu wafike?
Tunashauri watu wafike mapema, saa 5:30 watu washafika hapa.
Ndio.
Yeah.
Na wanaotoka mbali wawahi.
Wanaotoka mbali wawahi.
Ndio.
Yeah, tutafurahi kama watu wakifika mapema ili tuweze kushereheka pamoja, tuweze kupata kupiga picha, networking na kujuana na watu wengine pia. Yeah, ni vizuri kufika mapema.
Asante sana. Kitu gani kingine ambacho watu wategemee hiyo siku?
Jamani, kutakuwa kuna chakula, kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna vinywaji, jamani, kutakuwa na watu wamependeza, watakiwa watu wote wavae.
Oh, kuna dress code hiyo siku?
Yeah, kuna dress code.
Tuvaeje?
Tuvae kinyumbani, chakula cha nyumbani na tuvae kinyumbani, right? Yeah.
Sasa kuna watu wengine walikuja huko hawajui kwamba siku kama hizo watakutana nazo, wafanyeje?
Kama yeye hana mwenzio anayo. Yes.
Azime nguo.
Asiazime nguo. Asiazime nguo, lakini mwenzio amepata angalau amekuja, right? Ya kama kuna mfano watu wafike, ya.
Cha msingi mtu afike.
Alafu pia kuna vitenge. Kitenge tu unaweka hapa. Pia unaashiria nyumbani, right? Pengine kuna kanga, una just najitupia.
Ndio.
Kipale kimoja nakupa mwenzio pia sawa.
Maisha yanaenda.
Yeah, maisha yanaenda. Hata kama huna nini cha nyumbani, unaweza ukaja tu mwenyewe vyovyote ulivyovaa, alimradi wewe ni mweusi na ni mwenzetu, tunafurahia siku hiyo.
Wakenya wametaja kwamba watakuwa na mboga tofauti. Sisi kwetu tutegemee mboga gani ambazo zitasaidia pia?
Yeah, tutategemea na mboga nyingi tutakuwa nazo, na hisi tutakuwa na mchicha, kisamvu, yeah.
Kisamvu, bamia,
Bamia siku hiyo. Sina uhakika kama tutakuwa na bamia.
matembele
Matembele tutapata wapi na wewe?
yapo Canada, yapo machaka, yapo mengi tu. Basi tu nyie mje, mbona sehemu zipo mpaka miguu ya kuku ipo.
Miguu ya kuku niliyaona, lakini matembele sasa sijawahi kuyaona.
Kitu gani ambacho ungependa watu wafahamu pia cha ziada?
Labda atuambia kitu gani anaweza akatuambia cha ziada kuhusu hii sherehe ya siku hiyo.
Okay, kuna mtu ambaye anajiuliza labda, je, kutakuwepo na DJ yoyote, kutakuwepo na muziki wowote utakaofanyika, ama itakuwa ni kama corporate conference tu, watu wanakuja kwa ajili ya kukaa na kumsikiliza mtu akiongea? Kutakuwepo na entertainment yoyote?
Sherehe hii ni ya kufana sana, ni ya muhimu.
Ndio.
Ma DJ watakuwepo kwa wingi,
Okay.
na watacheza zile nyimbo za kinyumbani.
Ni lazima.
Kama ni Kenya watacheza nyimbo za kutoka Kenya, kama Tanzania za kutoka Tanzania,
Ndio.
Yes.
na sana sana zile ambazo ni za kinyumbani, yani naweza semaje, traditional songs.
Yeah.
Nyimbo za kutukumbusha tulipotoka,
Ndivyo.
Yes.
asili yetu.
Alafu pia na kukumbusha, tunahitaji watu ambao wanaweza kuperform siku hiyo, kucheza, wakacheza kiasili nyumbani.
Yeah.
Tunawahitaji hao watu, na kama wapo,
Ndivyo.
Karakasi nini?
yes, kama ni wapo, waambie watutafute ili tuweke kwenye listi waweze kucheza.
Waimbaji je?
Na waimbaji pia, si nyumbani, tunaenda nyumbani. Yaani kama una perform yoyote ya kuhusu nyumbani, unaruhusiwa kuwepo siku hiyo na kufanya performance yako. Na pia tuna chance ya kuwapa watu ambao wanaweza kuongea dakika 5 kuweza kuikumbusha jamii tulipotokea na tunapoendea kama watu weusi.
Ndio.
Tunawapa hiyo chance ya kuongea kwa sababu kuna mengi yalitokea katika hii nchi. Wewe unalijua jengine, mimi silijui, wengine analijua.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa kama ni ushuhuda kwamba sisi black people tulitokea hivi na tukafikia hivi na hivi.
Ndio.
Tunaruhusu watu wakaongea kwa dakika 5. Kama you have the confidence, tunakuruhusu pia siku hiyo, kwa sababu ni siku yetu, tunajiachia watu.
Moja ya kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kuna mataifa mengi ambayo yatakuwa yanakutana in one place katika siku tofauti just to celebrate one occasion. This is really wonderful. Na napenda kushukuru kwamba for the first time Wakenya tunakaa na Watanzania na pia tunaweza tukakutana na wenzetu kutoka Uganda tukisherehekea lengo hili moja.
Yeah, sure.
Na unaona vipi ukiongelea kuhusu swala la umuhimu wa kuwa na umoja kama Waafrika bila kubaguana katika mataifa?
Kuwa na umoja ni kitu cha maana sana.
Ndio.
Naweza nikasema muda huu ambao muda kama huu sasa tunakusanyika sisi wote pamoja, tunaweza kuconnect na kila mmoja wetu, kama ni wa Kenya, kama ni wa, yani kama ni Waswahili, sisi wote tunakuwa kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Maanake hapa si kwetu.
Ndio.
Muda ule ambapo labda unaweza patwa na changamoto, shida fulani, unapata kuna ndugu ambaye yuko karibu.
Yoyote anaweza akakusaidia.
Ndivyo.
Nashukuru sana. Kwa niaba ya Diasporatz napenda kuwashukuru wote watazamaji wetu na I promise you hii ni moja ya event ambayo hutakaojutia kwa nini umefika. Tarehe 20 tutakuwa hapa Tanzania, tarehe 21 ni siku ya Wakenya. Usikose, alika na mwenzako naye amwambie mwenzake. It is going to be a wonderful day. Event ambayo kuna chakula cha bure, event ambayo unakuja kukutana na watu, unakosaje event kama hiyo? Tena hii sehemu 163 Queen Street East ni sehemu ambayo iko barabarani kabisa, kuna treni zinapita kabisa hapa, ni rahisi kupapata, huwezi ukapotea hata kidogo. Yaani ni moja kwa moja mpaka hapa. Wenye uwezo wa kuchukua Uber, wenye uwezo wa kuchukua Uber, wenye uwezo wa kuchukua sijui nanili zote, chukueni mfike hapa hiyo siku, tuwahi tuweze kusherekea na Waafrika wenzetu wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. See you on that day. Thank you so much.